Kaa. Simba! Simba! Nashukuru sana, lakini naomba radhi wenzetu kwa kuwa wana vyombo vyao hapa, wanatamani zaidi nikae ili waweze kupata vizuri nitakayoyasema. Nashukuru sana. Najua moja kati ya mambo ambayo nilikuwa sijawahi kujifunza kwamba Wamakonde nao wanasema. Basi huyu si Makonde, huyu Msukuma. Chintu, Makonde Chintu. Nashukuru sana jamani. Shughuli yetu hii tungeifanya iwe ndefu sana, lakini napenda tutumie muda mfupi ili tuweze kufanya mambo mengine yaliyobaki kwa siku ya leo. Jambo kubwa ambalo nataka kulisema, la kwanza linahusu wanasimba na wapenzi wa soka wote waliokuwepo. Nashukuru Bwana Ahmed ametoa maelezo mengi ya utangulizi. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba maandalizi yote ambayo yanatakikana nje na ndani ya uwanja yanafanyika. Simba! Simba! Najitahidi kuhakikisha maandalizi yote yanayotakiwa kufanyika ndani na nje ya uwanja yanafanyika vizuri. Wanasimba wote tulikuwa tunashauriana hapa mara nyingi na msemaji pamoja na wengine wa management. Kulikuwa na tatizo la kimtandao, tiketi zilikuwa hazipatikani. Tiketi zinapatikana sasa hivi. Dhumuni letu kwamba tunataka uwanja ule ujae mpaka pomoni. Kutakuwa na mashabiki ambao wamekosa tiketi wakabaki nje kuwapokea wale wakati wanakuja uwanjani. Hilo ndio jambo ambalo tunalitamani litokee. Uwepo uwanjani kutasaidia kujenga hamasa kubwa kwa wachezaji wetu na kuwatia moyo wachezaji kwa jinsi tulivyozungumza nao pamoja na benchi la ufundi. Mpaka sasa maandalizi yako vizuri na wako tayari kwenda kuipa ushindi timu. Sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya vizuri ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeshafanya vizuri katika mechi nyingi, lakini katika mechi nyingi tulizoshinda wapo wachache ambao wanatukumbusha mechi zile ambazo hatukufanya vizuri. Msitukumbushe msiba wakati tuko kwenye maandalizi ya harusi. Imetokea bahati mbaya mechi hizo mnazozisema mbili au moja ama tatu tulipoteza, lakini mechi nyingi tumempiga Vita, tumempiga Ahly, tumempiga Berkane na timu nyingine nyingi tu, Orlando, Kaizer, wote tumewapiga hapa. Kwa hiyo na Nkana. Kwa hiyo msitukumbushe mambo ya misiba midogo iliyotokea wakati tunajiandaa. Tuko tayari na wachezaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ahadi yake ile ya fedha tunajua itaelekea upande mmoja, lakini ndo maisha yalivyo. Wao wamesema wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Shukrani hizi tulizitoa jana kupitia kwa msemaji wetu, lakini na leo na mimi nikiwa mwakilishi wenu, mwenyekiti wenu, nasema wachezaji wamefurahi. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tutapata ushindi na tutakizi nia na dhamira yako njema kupata ustawi wa michezo katika nchi yetu. Lingine ambalo nataka kusema, viongozi wote wa matawi, viongozi wote wa wilaya ndani ya nchi na nje, kila mmoja ashiriki kwa namna yake kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Kila mmoja. Hatuna sisi mambo ya makundi ya uchaguzi wala makundi ya nani. Sisi wote ni kitu kimoja, na ndio maana mnaona hapa wote waliogombea katika nafasi hiyo, waliopata nafasi leo wameshiriki. Na wajumbe ambao wameshinda baadhi wapo, lakini wengine kutokana na ratiba za kazi wameshindwa kuhudhuria. Tutaendelea kushirikiana nao katika mambo yanayofuata. Zaidi nitoe shukrani sana kwa matawi yote. Umetaja matawi mengi hapa, kuwataja wekundu wa nyoka, Wapo hapa.
Eh, nimetaja.
Umetaja mwishoni katika hamasa wao wamo pia.
Ah, sawa.
Kwa hiyo niseme tu faida ya kumtaja naye yupo. Kwa hiyo niseme tu wote, hata kama ukutajwa, lakini uko hapa, jua kwamba wewe ni sehemu ya mafanikio ya Simba. Kwa hiyo hakikisha unashiriki kwamba timu yetu ipate ushindi.
Eh.
La mwisho, kabla ya mwisho kabisa, taarifa zinazohusu klabu ya Simba, mashindano, ushiriki wake zinatolewa rasmi kwenye kurasa zetu, pamoja na wataalamu wetu hawa kina Ahmed wanawasiliana kila mara na vyombo vya habari. Kuna jambo ambalo limeendelea tangu juzi jana, mtu anaamua tu amekaa nyumbani au yuko sehemu yote anazusha tu taarifa. Utaratibu wa uandalizi wa mechi hizi huwa unafanyika tarehe ya 3 baada ya makundi kupangwa. Kila timu inaletewa taarifa itaje muda wake ambao wanataka kucheza mechi. Sisi tulishapeleka taarifa na mechi yetu itabaki kuwa ni saa 1 siku ya Jumamosi. Hao wanaotaka kuwapotosha ninyi mwende pale saa 8 mara mwende saa 10 mara saa ngapi, mechi ni saa 1 usiku siku ya Jumamosi, si ndio bwana?
Ndio hivyo hivyo.
Na hiyo ndio taarifa rasmi tumeitoa. Tuachaneni na haya mambo ya kutoa taarifa nje ya mfumo. Mfumo wetu sisi uko very active na effective kwenye kutoa taarifa zote. Niwashukuru sana wote mlioweza kuhudhuria hapa. Wanahabari mnafanya kazi kubwa, tuwapongeze, na sisi tupo tayari kushirikiana na ninyi. Tunaomba sana tujenge utamaduni wa kutoa taarifa zenye kujenga zaidi ya kubomoa, na tuwe na mfumo ambao utasaidia zaidi kuhamasisha kwamba nchi yetu inakuwa katika hali ya utulivu, amani, upendo na mshikamano. Na ndio maana leo tumeona jamaa mmoja amekuja hapa amevaa rangi fulani hivi za binzari na rangi ya nimeambiwa ni rangi ya binzari binzari hivi na mchicha. Tunakushukuru sana, huo ni uungwana, umeweza kuhudhuria sherehe hizi, na mimi naomba sana wapenzi na wanachama wa Simba wote tusiende kwenye ushabiki wa uadui, tushirikiane na kila mmoja, tuhakikishe kwamba ushabiki wetu, upinzani wetu unahusu kwenye kuchagizana, lakini kwenye swala linalohusu maendeleo na msimamo wa kinchi tutasimama kuwa ni wamoja, wote ni Watanzania. Niwashukuru sana na niwapongeze sana wote mlioweza kuhudhuria hapa leo. Kwa bahati nzuri au mbaya, jua ni kali, kwa hiyo tukisema maneno mengi sana yatawaumiza, lakini tubaki na haya ya msingi ambayo kwanza tunataka kujaza uwanja, la pili twende tukaishangilie timu yetu. Ikitokea kwamba umekosa nafasi ile ya vikundi vile vya uhamasishaji, basi kaa sehemu nyingine yote, wewe shangilia timu yako. Hayo mengine yote yaliyobakia tuachieni sisi, tutashughulika nayo, lakini tusisikilize propaganda za watu ambao mara nyingine asubuhi mtu ameshakunywa uji wake wa kunde huko, anasema tu jambo lolote kwamba timu yetu iko vizuri, hakuna mchezaji mwenye serious injuries. Wale ambao walikuwa wamepata maumivu baada ya mechi yetu na Al Hilal wamesharudi na wanaendelea na mazoezi. Hiyo ndio taarifa rasmi inayotoka kwa viongozi wa club ya Simba Sports Club. Hizo taarifa zingine zinazozushwa kwenye mitandao ni za kwao wao. Mwalimu atamtumia mchezaji yule ambaye anaona kwamba atampa matokeo katika hiyo mechi, na hatuingilii maamuzi ya walimu kwenye kupanga timu. Hiyo ndio profession football ambayo sisi tunahakikisha kwamba tunaisimamia. Asante sana na washukuruni nyote, na tuungane pamoja sote tuwepo uwanjani siku hiyo mapema kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Asante sana.